COVID-19, Marekani imesitisha ufadhili wake kwa shirika la afya duniani WHO, huku sasa wizara ya afya nchini ikisema kuwa hatua hiyo ya rais wa Marekani Donald Trump haitatatiza mipango ya sasa ya kiafya. Mkurugenzi mkuu wa wizara ya afya Patrick Amoth hata hivyo ameisuta Marekani kwa hatua hiyo ambayo huenda ikaathiri mipango ya kukabiliana na maradhi ya virusi vya CORONA katika mataifa mbalimbali. Waziri Mutahi Kagwe anatumai mazungumzo yataandaliwa kutatua mgogoro uliopo. Serikali ya Marekani hutoa takriban shilingi bilioni 40 kila mwaka kwa WHO, taifa hilo likiwa mfadhili mkubwa zaidi ulimwenguni wa bajeti ya shirika hilo ya zaidi ya shilingi bilioni 500 kila miaka miwili. WHO huhusika sana kufadhili mipango kama vile kukabiliana na maradhi ya kupooza, kuboresha matibabu ya kina mama wajawazito na hata huduma kwa watoto wachanga.
Today, I'm instructing my administration to halt funding of the World Health Organization while a review is conducted to assess the World Health Organization's role in severely mismanaging and covering up the spread of the coronavirus.
Obviously, we begin to get concerned, and we hope we have not had any reduction in our association with the WHO, as you have just heard me say. They are the ones continuing to assist us.
Even if the US was to stop its funding to WHO, the other communities will be able to come in and fill that void going forward. And we are confident that because this is a global challenge, America will not be safe until CORONA is extinguished in the rest of the world. If you have CORONA in Kenya, DRC, no country is safe.